Mwenyezi Mungu tumeweza kurejea nyumbani salama. Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutusaidia na kuweza kufanikisha kuweza kufuzu kwa timu yetu ya taifa na nchi yetu kwa ujumla. Pia tuwashukuru mashabiki wetu na Tanzania kwa ujumla kwa support waliotupa toka tunaanza katika harakati za kutafuta nafasi ya kuweza kufuzu, kutuweka mbele katika dua zao na kuweza kutusapoti mpaka tumeweza kufikia hatua hii. Pia tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa support aliyotupa kuanzia mwanzo, kwa motisha alotupa kabla hata huu mchezo, na tunamshukuru pia kwa kutuambia kuwa katimiza ahadi yake kwa kuweza kutupatia zawadi aliyotuahidi. Tunamwomba endelee kuisupport timu yake ya taifa, endelee kuwasupport vijana wake wa Tanzania ili nchi yetu iweze kusonga mbele. Na tunaiomba pia serikali iweze kuendelea kuisupport federation yetu ili iweze kufanya vizuri, tuweze kupiga hatua katika mashindano yanayokuja hayo ya AFCON.
Mchezo ulikuwa mgumu sana, lakini tunashukuru viongozi wetu, wachezaji wenzetu na Watanzania kwa ujumla kuweza kutuombea baada ya kufanikisha jambo hilo kufuzu katika michuano hii. Tunasema kwamba tunashukuru kwa dua zao na kwa mchango ambao tulipofikia hapa. Na tunamshukuru pia Mheshimiwa wetu Rais, mama yetu, kwa kutupatia ile hamasa tumeambia kwamba tumeipata na hatujaishia hapa. Tunapokwenda huko ni pagumu zaidi, tunaomba kama serikali tuweze kutushika mkono. Tunapokwenda huko ni pagumu zaidi, basi tuweze kutushika mkono kila hatua yetu. Na kitu kilicho tunaambiana ni hamasa tu. Hamasa na kusema maelekezo ya mwalimu, basi ndio kitu ambacho kinatufanya kuwa bora zaidi uwanjani na kutuweza kuruhusu goli. Hicho ndio kitu ambacho kutuwezesha mpaka tuweze kufanikisha kufaulu katika mtihani ule pale.
Timu kubwa. Kwa hiyo wachezaji tumeandaliwa vizuri kisaikolojia, pia kimazoezi, tulikuwa tupo vizuri timamu. Pressure ilikuwepo, lakini ile pressure ilitusaidia sisi kuweza kufanya vizuri na kujituma kwa 100%. Pia wachezaji wote tulikopo na utayari, niseme tulikopo na utayari wa kufanya kitu kikubwa kama kile mlichokishuhudia wenyewe. Moment iliyokuwepo ni kwamba ndo kama ulivyosema kwamba kwenda kutekeleza kile tulichoambiwa, kwamba ilikuwa ni maelekezo na tulicheza kwa maelekezo pamoja na juhudi binafsi, tukaweza kujituma wachezaji sisi kama wachezaji kwenye pichi. Kwa kilichotokea ndo kile mlichokiona wenyewe kwamba tumefight, tumepambana tukaweza kupata pointi moja na kuqualify. Vijana ndio taifa la kesho na vijana siku zote ndio wanaibeba taifa. Kwa hiyo vijana tunaonesha kwamba tunaweza na tunapambana kuifikisha mbali zaidi taifa letu.
Ndio, kwenye mitandao ya kijamii bwana Kibu, jana watu wamekuposti sana. Wamesema waliokuwa na kuzi yake wanapaswa kuombe msamaha. Wewe una kitu gani unachowaambia wale watu waliokubeza na sasa wanakusifia na wamekuposti sana?
Mi nashukuru kwa kila kitu. Sina zaidi ya kushukuru kwa kila kitu.